Au mgambo wamewekwa hiyo sera, wameelimishwa hao mgambo?
Namchukua afu namtumia kwenye grupu. Eh, nafanana naye.
Halafu cha tatu, TANROADS ina dhamana ya kuajiri watu ambao wanafagia barabarani, na watu ukipita barabarani wanavaa uniform kama hivi reflector.
Nimesoma naye darasa hii moja. Eh? Eh, sekondari hadi shule ya msingi.
Lakini utashangaa ukipita maeneo mengi unakuta hao ambao wanafanya usafi ni wazee, ni wazee.
Na kwenye grupu ile nasomaga naendaga naye yumo. Jo anaitwa John Kinyamagoha.
Unakuta kabisa mzee, yani mimi nipo kwenye gari naona kabisa ni mzee anafagia barabara, mzee ambaye umri umeenda.
Sema mdogo namuongelesha.
Sasa je, hawa wanaajiri au wazee au ni kampuni ambazo zinaajiri au ni TANROADS au wanaofagia barabarani wengine ni waajiriwa TANROADS, ila wengine ni waajiriwa wa kampuni.
Alafu alituma kwenye grupu akasema leo saa 3 nitakuwa kwenye malumbano ya hoja. Nikajua anadanganya.
Hasa wanaajiri ni wazee, vijana wenye nguvu kazi ambao wanaweza wakafanya usafi effective hawaajiriwi.
Wewe anaenda kufanyaje?
Wanawaajiri wazee kwa sababu zipi? Kwamba wawanyonye, kwamba hawana, wanaona hawana uwezo labda wa kujitetea au yani kwamba kwa nini wawaajiri wazee?
Sasa wewe unamwona anafanyaje?
Usafi haufanyiki.
Kuna anapinga apingana na wewe kuhusiana na swala kusema kwamba TANROADS wanaajiri wazee.
Anataka kushuka chini. Anataka kushuka chini.
Mchungaji, ulikuwa unasemaje?
Eti nataka kwenda
Vijana hawataki, vijana hawataki kufagia.
Vijana mtaki.
Anakwambia vijana hawataki kazi za kufagia.
Vijana hawataki kazi ya kufagia. Mimi nilishaiomba kazi TANROADS ya kufagia, ilitangazwa, niliapply nikaomba, lakini nilikosa.
Joshua. Rachel wote wanaenda kufanya nini?
Kwa kumalizia
Wabless.
Wewe unaona anafanyaje hapo?
labda ukienda kwa mfano Zanzibar plastic bag uingie nayo na unapigwa faini.
Anaongea. Mimi anaongea.
Hiyo sheria hapa kwetu kwa nini isiwekwe? Na hivi viwanda ambavyo vinatengeneza hii mifuko hapa Dar es Salaam, kwa nini vipo na vinaendelea kuzalisha kila siku? Tunasikia kila siku itazuiliwa, itazuiliwa, lakini mifuko kila siku inaendelea kuzalishwa.
Kuongea nini? Maneno gani?
Zanzibar ukienda leo mfuko wa plastic bag uingii nao unapigwa na faini kubwa.
Maneno gani?
Hapa kwetu nini kinashindikana?
Mbona? Ana mdogo
Nashukuru.